Habari ya wakati huu mtazamaji wa Global TV, leo ni tarehe 27 mwezi wa 6 ambapo tunaripoti kutokea maeneo ya Ubungo ambapo leo inafanyika hafla ya makabidhiano ya mtaji mbegu kwa vijana wa kiatamizi cha Tarebi IMED Foundation, ambao wao leo wamewakusanya vijana tofauti tofauti kutoka katika mikoa tofauti na kuwapatia leo tuzo kutokana na kile ambacho wanakifanya baada ya kupewa tu mitaji yao. Na hapa
Kwa majina naitwa Khalid Swabiri, ni mkurugenzi mtendaji wa IMED Foundation. IMED Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ilianzishwa mwaka 2010. Kazi yake kubwa ni kujengea uwezo kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum ili kuweza kujitegemea kiuchumi. Kwa hiyo tuna programu nyingi za kuwajengea uwezo kijasiriamali, kuwapatia mafunzo, ushauri, kiatamizi, lakini vile tuna accelerator kwa ajili ya biashara ambazo zinahitaji kukua na kuziwezesha kukua, kuziunganisha na fursa za masoko, kuziunganisha na vyanzo vya mitaji, lakini vile vile kuzifuatilia katika ukuaji wake. Lakini tuna programu nyingine za kuchochea ujengaji wa mazingira mazuri ya kufanya biashara, ambapo tunafanya kazi karibu sana na vyama vya wafanyabiashara vyote ambavyo viko Tanzania katika kufanya utetezi wa kisera na majadiliano ya serikali ili kuweza kuboresha mazingira yetu ya biashara na kukuza uchumi. Tunawachukua vijana kutoka kwenye vyuo vya ufundi, na vijana hawa hawajaanza kufanya biashara. Kwa hiyo lakini wamefanya uamuzi wa kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo kwanza tunawajenga kisaikolojia ili waweze kupambana na changamoto za kujiajiri. Kuna changamoto nyingi. Lakini pili, tunawapa mafunzo ya ujasiriamali, kuandaa mipango ya biashara, kutengeneza modeli za biashara zao. Lakini vile tunawasaidia waweze kuanzisha biashara sasa kutoka kwenye mawazo na kuanzisha biashara. Kwa hiyo wote hao unaowaona ni pati ya vijana 100 ambao tumekuwa tukifanya nao kazi. Hawakuwa na biashara yoyote ile, na sasa hivi wengi wameshaanzisha biashara na biashara zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo ziko chini ya uangalizi wetu, tunawapa ushauri, mafunzo, tunawaunganisha na ecosystems, tunawatengeneza kuwa na utayari wa kupata mitaji, yani kukopesheka. Lakini vile vile tuna program ya kuprovide selective guarantee scheme, especially kwenye maeneo ya supplier credit, ili waweze kuaminika na suppliers wa vifaa ambao wanafanyia kazi na kukopesheka na kuweza kukuza mitaji yao. Sasa leo katika mpango wetu huwa tuna shindano la ndani katika vijana ambao tunawafanyia uatamizi. Na kwa vijana ambao watakuwa wamefikia vigezo vya kushinda lile shindano, huwa tunawapatia mtaji mbegu ambao tunaita ni seed capital. Kama nilivyosema mwanzoni, hawa ni mafundi, lakini hatutaki wafanye kazi kifundi, tunataka wafanye kazi kama mafundi wa jasiriamali, wasio kama kina mafundi Michael. Wawe mafundi wa jasiriamali ambao wanaendesha shughuli zao za kiufundi kama biashara zinazokuwa na kuweza kutengeneza ajira kwa wengine. Kwa hawa huwa tunawapa shindano hilo la mtaji mbegu, ambapo wanaandaa mpango wa biashara. Huwa tuna jopo maalum la majaji linapitia mipango ya biashara kufuatana na vigezo tulivyo navyo. Kwa zile ambazo plani ambazo tunaona kwamba zinakuwa, zina ubunifu na zinaweza zikabadilisha maisha ya watu vijijini kupitia nishati ya jua, huwa tunawapa mtaji mbegu. Na mtaji mbegu tunawapa sio fedha, tunawapa vifaa kama mlivyoona ambavyo wanavihitaji katika kuhakikisha kwamba biashara zao zinasimama na kuendelea vizuri.
Baada ya kuwapa mitaji, kuna muda wakishakuwa kibiashara wanahitajika kulipa au inakuwaje hapo?
Hapana, mtaji mbegu huu ni mfumo tunawapatia bila kulipa, lakini tuna mikataba ambayo tunayo. Hivi vifaa tulivyowakabidhia tutawafuatilia, hasa tools hizi za kutendea kazi tutawafuatilia kwa muda wa mwaka mmoja kuangalia wanavitumia namna gani na maeneo gani ambapo wanakutana na changamoto katika kukuza biashara zao, tuwasaidie ili biashara ziweze kukua.
Wito wako kwa vijana?
Wito wa vijana ni kwamba tusiangalie tu ajira za serikalini na za kuajiriwa maofisini. Kuna fursa kubwa sana kwenye eneo la ujasiriamali ambapo wao watajiajiri, lakini wataweza kutengeneza ajira kwa wengine. Kama mlivyoona vijana wetu ambao tunao tayari wameshatengeneza ajira zaidi ya 485 kwa wenzao.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenijalia mimi pamoja na ninyi tumeweza kuifikia siku hii kubwa na muhimu. Si kwa ujanja wetu bali ni kwa mapenzi yake Mwenyezi.
Mungu. Lakini mbili, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kuwashukuru sana taasisi hii ya IMED Foundation kwa mwaliko ambao mmeweza kutupatia sisi kama serikali kuja kushiriki nanyi kwenye hafla hii kubwa na muhimu ya kugawa tuzo za mtaji mbegu kwa wajasiriamali washindi kwenye kiatamizi cha Tarebi 3. Ndugu zangu, jambo hili ambalo mnalifanya leo ni jambo kubwa kweli kweli. Nasi kama serikali tumefurahi kuwa hapa. Tumeona namna ambavyo taasisi hii ya IMED Foundation inavyojikita kulisaidia kundi muhimu sana katika taifa letu, kundi la vijana. Hongereni sana tena sana. Naomba niwaambie ya kwamba kazi mnayofanya si tu mnawasaidia vijana hawa, lakini bali mnaisaidia serikali, mnashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa hii ya awamu ya 6 ambayo imewekeza nguvu ya kutosha kwa vijana, inawatizama vijana katika jicho la kipekee sana. Kwenye eneo la uongozi mmeona namna ambavyo rais wetu mpendwa anawatizama vijana. Nadhani mwenye macho haambiwi, si imeeleweka hiyo? Yaani ni ushuhuda tosha tu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anawaangalia vijana. Kwa hiyo na mimi kupata fursa hii ya kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nimefarijika kwa sababu kama kiongozi kijana nimepata nafasi leo hii ya kuja kushiriki kutoa tuzo kwa vijana, kundi ambalo ndio nguvu kazi ya taifa. Hongereni sana IMED Foundation na hongereni sana vijana ambao mmeshinda tuzo hizi. Lakini pamoja na hili, naomba niweze kuwasilisha salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama ifuatavyo. Ndugu zangu wa taasisi hii ya IMED Foundation, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwanza anatoa pongezi za dhati kwenu kwa namna ambavyo mmekaa chini na kutafakari, mkaona kwamba mnao wajibu wa kuendelea kuligusa kundi la vijana. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ukiipitia ripoti ile ya sensa, vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 35 ni takriban milioni 21. Hao wana umri wa kuanzia miaka 15 mpaka 35. Lakini ukienda mpaka wale ambao wako chini ya 40 tunakwenda vijana milioni 24. Sasa kundi hili ndio nguvu kazi ya taifa. Na kundi hili limekuwa likigubikwa na changamoto mbalimbali, na moja ya changamoto kubwa zaidi ni changamoto ya ajira kwa vijana. Serikali haiwezi kutoa ajira za vijana wote. Wajibu wa serikali ni kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo kuhakikisha vijana wanazitambua fursa, wanaimarishwa kwenye kuzielewa hizo fursa, wanawezeshwa kwenye kuzikimbilia fursa, lakini pia wanapatiwa mitaji kwa ajili ya hizo fursa ambazo wamekwisha zingamua na wanatafutiwa masoko kwa ajili ya hizo fursa. Na mfano hai ameuonyesha Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka hii miwili kupitia Wizara ya Kilimo amekuja na programu mahususi sana ya kuangalia namna gani ambavyo vijana wanaweza wakajenga kesho yao. Tunayo programu mahususi ambayo inaitwa Building a Better Tomorrow, BBT. Ndani ya programu hii katika kipindi cha miaka miwili, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameandaa maeneo ambayo yanawatamia vijana kwa ajili ya kujiandaa kujiajiri kwenye sekta ya kilimo. Vijana wamekusanywa pamoja, wanapewa mafunzo ya kilimo, na baada ya hapo wanapatiwa hekari 10 kila mmoja, na wanapatiwa mtaji wa kuanzia, lakini pia wataunganishwa na masoko. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejikita kuandaa kesho njema ya vijana. Na kwa awamu ya kwanza vijana wa Kitanzania takriban 20,227 waliomba fursa hizo za kwenda kwenye BBT. Unaweza kuona namna ambavyo pia vijana wana hamasa kwenye jambo hili. Lakini awamu ya kwanza imechukua vijana 812 ambao wanaendelea kupatiwa mafunzo kwenye maeneo tofauti. Sasa najaribu kuangalia dhana hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwakusanya vijana pamoja, wanapatiwa mafunzo, halafu wanawezeshwa ardhi na mtaji. Unakuja unakutana na IMED Foundation, wanawakusanya vijana kutoka maeneo tofauti, kutoka vyuo vikuu na kwenye vyuo vya ufundi, na baada ya hapo wanawapatia ujuzi, na leo hii wanawakabidhi mtaji mbegu kwa ajili ya kwenda kujiajiri. Jambo hili ni kubwa, mmezingatia maelekezo ya serikali. Ninyi ni marafiki wa kweli wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana taasisi ya IMED Foundation. Wajibu wangu ambao ninao ni kuendelea kuwakumbusha vijana wenzangu kwamba mnao wajibu wa kuendelea kuyachunga maadili na kuwa mfano wa kuigwa huko ambako mtaelekea mara baada ya zoezi hili la tuzo kukamilika.
Kwa majina naitwa Rusi Sabas Edward. Nimetoka Dodoma. Nilisoma chuo Don Bosco. Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii. Kabla sijafika hapa nilikuwa nasoma chuo cha Don Bosco Dodoma, ambapo IMED Foundation walikuja kutembelea chuoni pale. Huo mwaka nilikuwa nahitimu masomo ya mwaka wa 3. Walivyokuja kutembelea pale Don Bosco, walikuja kutoa hamasa kwa vijana kuhusu kujiunga na kiatamizi cha Tarebi. Mafunzo yao yalinivutia sana. Nikaamua kujiunga, nikachukua fomu, nikajiunga, nikaanza kushiriki mafunzo.
Una muda gani sasa toka umejiunga na hii?
Miezi 8. Kilichonileta hapa ni kwa ajili ya kugawa hizi tuzo za mtaji mbegu ambazo tumefanikiwa kushinda. Maana tulikuwa washindani karibia 60, lakini tunamshukuru Mungu kwa watu 12 ambao tumepatikana kwa ajili ya kupewa hizi tuzo. Kwa hiyo tunaahidi hizi tuzo tutaenda kuzifanyia kazi vizuri, kwa sababu wengi hapa tuliopo ni mafundi wajasiriamali. Kwa hiyo tutaenda kutoa huduma vizuri kwa wateja wetu, na pia tutaenda kuuza vifaa vyenye ubora kwa wateja wetu. Kwanza nashauri vijana wasikate tamaa. Pia wanapoona fursa imejitokeza mbele yao, wasidharau, kwa sababu hawezi jua ni kipi kitawainua na kuwafikisha mbali zaidi. Kama IMED Foundation walikuja pale, watu wengi walipuuzia, wakajua ni jambo dogo. Lakini hatimaye mpaka sasa tumeweza kufanikiwa kupata hizo tuzo ambazo zitakuwa kama mwongozo, yani zitatuboost kuanzia pale tulipo, zitatufikisha mbele zaidi.
Nini unajivunia mpaka sasa toka umejiunga na IMED Foundation?
Nachojivunia mpaka sasa, kwanza amenijengea uwezo wa kujiamini. Pia nimepata mbinu mbalimbali za kuweza kupata wateja zaidi, ambapo nimeweza kufanikiwa kutangaza jina Dodoma mjini na nyumbani kwetu huko kijijini ambako uhitaji wa umeme unahitajika zaidi. Kwa hiyo pia nimepata kufanikiwa kupata kazi mbalimbali kijijini ambako naenda kufanya mwenyewe au naajiri vijana wengine wanaenda wanafanya hiyo kazi.
Kwa majina naitwa Edfons Mongo, natoka Iringa. Nimesoma chuo cha Don Bosco. Nimesoma Renewable Energy na Electrical Installation. Kufikiwa na IMED Foundation nimefikiwa mwaka 2022 mwezi wa 3. Nilikuwa nipo mtaani nafanya kazi zangu. Kwa hiyo nikakutana na tangazo lao katika media ya Facebook, nikajiunga nao. Baada ya hapo nikaitwa Dar kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo tukaendelea nao na mafunzo yao mpaka kufikia stage hii unaiona sasa. Kwenye mashindano tulikuwa ni watu 40 katika kiatamizi cha Tarebi 3, ambapo katika watu hao 40 walikuwa wanaangalia sifa za vijana ambao tulikuja na mawazo ya biashara, lakini katika mawazo ya biashara wanaangalia wazo lako then wanalifanyia kazi. Baada ya hapo tukawa tumepata mafunzo. Katika mafunzo wakaja kututembelea kuangalia kipi, yani kitu gani tunachokifanya. Wakafikia mahali kupenda kazi tulizokuwa tunazifanya na tuna matarajio gani baadaye, mpaka kufikia kutupatia tuzo za mtaji mbegu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.